Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa tuko katika nyakati za watu kuanza kufungua misikiti yao, na hapa bila shaka kumetokea baadhi ya watu kusema tutaendelea kufunga, na kuna baadhi nyingine wamesema tutafungua. Lakini katika misimamo miwili kama hii imesababisha baadhi ya misikiti kwenda mwendo wa kuigiza na kutaba, nikikusudia na wao wameenda katika mwendo wa kuwa na sisi tutafunga kwa sababu msikiti fulani umefunga, kwa sababu mtu fulani yeye misikiti yake amefunga, au kwa sababu ya chama fulani misikiti yao wamefunga. Na vile vile upande wa pili wamechukua msimamo wa kuwa na sisi misikiti yetu tutafungua kwa sababu msikiti fulani umefungua, au fulani misikiti yake ameifungua, au chama fulani misikiti yake imefungua. Ndugu zangu Waislamu, haya masala si masala ya mirengo, haya masala si masala ya kisiasa, haya masala ni ya dini na jukumu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti tukizungumza, twazungumza swala ya jamaa, twazungumza swala ya Jumaa, twazungumza i'tikafu hata kama ni za nusu saa na jisali moja, twazungumza mambo ambayo kwamba yenye kuinua imani kwa kufika mahali pale, kwa kuwa ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tuondoke katika njia ya kutaba na kuigiza, twende kwenye njia ya kudurusu na kulisoma na kuchukua ushauri wa ndani kwa wahusika, sio ushauri wa social media, wala sio ushauri wa mtu tu kwa sababu yeye afahamika au aeleweka. Yatakikaniwa tuchukue ushauri kwa wahusika wa afya wa eneo lako, wala si ushauri wa afya wa eneo ambalo kwamba si lako, kwa sababu yule yuaona jambo ambalo kwamba kwenu halipo. Yule wa kwako ndio anajua uhakika na mambo yanavyoendelea katika eneo lako. Na masala ya ufunguzi wa msikiti itakuwa yatafautiana baina ya mahali na mahali, mitaa na mitaa, mji na mji. Haiwezekani katika nchi yetu ya Kenya tuwe na uniform ya kuwa kama ni kufungua tufungue misikiti yote, au kama ni kufunga tufunge misikiti yote. Hilo ni jambo haliko katika njia sahihi, kwa sababu masala hapa si misimamo. Masala iliyoko hapa ni virus, yaweza kuwa ni sababu ya kuenea katika eneo letu. Lau tukifungua msikiti tutaathiri waumini wetu, au jambo kama hilo halipo. Hilo tu ndio latakikaniwa lipimwe na liangaliwe kwa makini na wahusika. Ikiwa ni maeneo hakuna hatari kama hiyo, basi ni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliofunga misikiti yao na kuwakataza waumini kuswali swala za jamaa au kuswali swala za Jumaa. Na nikisema maneno haya na kusudia ya kuwa masala ya misikiti kufunga na kutofunga au kufunga na kufungua yatakikaniwa yaunganishwe na virus kuenea na kuathiri waumini, na isiunganishwe na zile shuruti ambazo kwamba zilowekwa na Interfaith baada ya vikao vya kushauriana katika kupambana na janga la virus kama hii, kwa sababu shuruti kama zile hazijakuwa ni ngumu kihakika katika ufunguzi wa misikiti katika maeneo ambayo kwamba hayana athari ya virus ya corona au COVID-19. Nikizungumza maneno haya Na kusudia namna hii, kuna misikiti ambayo kwamba ni hatari sana kufunguliwa, ni lazima kukaliwe na kuangaliwe. Misikiti iliyoko karibu na sipitali ambazo kwamba sipitali hizo ni busy, bila shaka msikiti ule watu walioingia sipitali kuangalia, kunawezekana mtu alokuja na homa yake, alokuja na makohozi yake, alokuja na kifua na chochote, akawa anayo virus kama hii, kisha aamue mtu wake au yeye kuingia ndani ya msikiti kwa vile kuswaliwa Jumaa, akaenda akahatarisha maisha ya watu wote walioko pale. Ni lazima wawe na makini katika kuliangalia tutakuwa na mipango gani. Misikiti iliyoko kwenye steji, watu aina tofauti tofauti, ni muhimu sana wawe na umakini kujua pale mahali patapelekwa namna gani na namna gani tutaweza kuhifadhi afya za waumini wetu. Kwa hiyo huwezi kuchukua hukumu za kila msikiti ukapeleka mahali pengine. Vile vile hata misikiti iliyoko katika CBDs, mahali pa biashara na zahma, kuingia huyu akitoka huyu. Hii misikiti aina tatu, karibu na sipitali ziliyoko busy, karibu na steji, karibu na sehemu za biashara, lazima wawe na uangalifu wa hali ya juu sana, na iwapo wanaona kuna uhatari wa kuathiri afya za watu na roho za watu, ni bora misikiti kama ile iwe na mikakati ya kufunga. Afya na roho za watu ni jambo la kuzingatiwa katika Uislamu. Ama upande wa pili, upande wa misikiti iko katika maeneo ambayo kwamba virus kama hii haijathibiti wala haina sura za kufika, au ni misikiti ambayo kwamba wanaweza wakatekeleza zile sheria zilizowekwa za kuhifadhi afya za watu, basi hawana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe Jumaa wasiswali na jamaa isiswaliwe katika misikiti kama hiyo. Na hasatan tukiangalia hizo sheria ambazo kwamba zilowekwa ni sheria ambazo kwamba watu wakikaa wakashirikishwa baina ya maratibu na kamati na viongozi, wataweza kuyashaliki na watu wapatiwe mwelekeo na watu waweze kusikiza. Na hata ikitokea kutosikiza pia, katika baadhi ya mambo haiwezi kuwa yaangusha Jumaa. Jumaa haiwezi kuangushwa na social distance. Kwa sababu ya sharti ya social distance, basi na sisi itakuwa ni ugumu kusimamisha Jumaa. Hiyo ni udhuru, haukubaliki. Jumaa iswaliwe hata kama ni kwa social distance. Umri wa watu ya kuwa wajua wazee watakuja msikitini na wao wameambiwa wasije. Hawa wazee wameshauriwa wasije, na hasatan muhimu tutambue ya kuwa wazee sio wenye kuathiri zaidi kama wao kuathiriwa. Walipozungumza wazee na watoto, wanazungumza wao kupawa ugonjwa. Kwa hiyo wanapokuja katika misikiti, hatari ya kwao ni kupawa ugonjwa. Kwa hiyo jukumu ni kuelezwa, kunasuhiwa. Hawasikii, wamekuja kwa nguvu, watengewe kwa namna fulani, kwa nidhamu fulani. Wazee wetu basi mtaswali maeneo kama yale, wale ambao kwamba hawasikii lugha, maana tutaita wazee ambao kwamba hawasikii lugha. Lakini iwe Jumaa watu wote wakoseshwe Jumaa kwa sababu ya wazee hawasikii lugha, huo si udhuru wa kuangusha Jumaa abadan. Kuna majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu tutaulizwa. Utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa msikiti wangu nimeufunga au nimekataza kusimamisha Jumaa kwa sababu kuna wazee walikuwa hawasikii na lazima ya kuja, kwa hiyo na wote tukawakosesha Jumaa. Tuwe na utaratibu na uangalifu katika masala kama haya. Masala ya idadi hii ni phase 1 kuhusu 100. Mambo yakiwa mazuri tutakwenda kwenye phase 2, idadi itaongezeka. Wakae maratibu, wakae komiti, Waelewane tutafanya namna gani. Ndio maana nazungumzia misikiti ambayo kwamba haiko katika stage, haiko katika CBD, haiko katika masipitali yaliyoko busy. Hii misikiti yetu ya mitaani ni watu wanaweza wakakaa wakayapanga. Na iwapo idadi imekuja zaidi ya hiyo 100, lazima muwe na mikakati ya kuweza kupanga. Lakini Jumaa watu wote wakoseshwe kwa sababu kuna uwezekano wa idadi kuongezeka, kuna uwezekano wa watu wa ziada kufika. Je, hiyo ni huja ya kuangusha Jumaa? Jumaa zitaingia kwenye shingo ya wale wasimamizi ambao kwamba hawakuweza kukaa kuyaangalia mambo na wahusika na kutoa mielekeo, wakajiamulia tu kwa roho zao na akili zao bila ya kupata ushauri kwa watu wenye kuaminika kujua haya mambo yatapelekwa namna gani. Watu kama hao itakuwa ni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakosesha watu Jum'a na jamaa, na wataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atufariji. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hili janga. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie kila la kheri, atupatie ubusara, atupatie umakini, tuweze kuyafanya mambo kwa namna ya kiprofessional inavyotakikaniwa. Kuhusishwa katika mazungumzo kama haya, kamati, maratibu, watu wa afya ni muhimu sana. Isiwe tunachukua decision sisi wenyewe kwa emotion zetu au kwa sababu ya social media. Hiyo ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.